Kampuni ya Azam Media Limited msimu huu imepanga kuonyesha mechi zote za ligi kuu ya soka Tanzania Bara VPL.
Tutakuwa na mechi nyingi zaidi kuliko ambavyo imewahi kuonekana.
Zikiwa zimebakia siku mbili tu msimu wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara kutimua vumbi, timu ya Ruvu Shooting imeahidi kuvunja ubabe wa Simba na Yanga.
Tunatoa ubingwa ligi kuu Tanzania Bara msimu huu.
Na zaidi ya mashabiki 200 wa Simba mkoani Rukwa wamejipanga kwenda Mbeya kuisapoti timu yao kwenye mechi dhidi ya Ihefu.
Tumejipanga kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu yetu.
Habari za muda huu mtazamaji wa Azam TV, hii ni Mshike Mshike Viwanjani, huku nyinyi watazamaji na wengine wote mkiwa tayari kujua yale yanayojiri katika michezo hapa nyumbani na kwingineko ulimwenguni, kubwa ikiwa ni ligi kuu ya soka Tanzania Bara, Vodacom Premier League. Kampuni ya Azam Media Limited imedhamiria kuonyesha kwa kiwango kikubwa sana michezo ya ligi kuu ya soka Tanzania Bara ambayo itaanza Septemba 6 mwaka huu katika msimu wa 7. Na mkurugenzi wa idara ya michezo ya Azam TV Patrick Kaimele amesema lengo kuu mwaka huu ni kuonyesha mechi zote, ambapo ameahidi mashabiki kuwa msimu huu kutakuwa na muonekano mzuri zaidi kutokana na maboresho yanayofanywa kwenye baadhi ya viwanja.
Kama Azam Media pia tumekuwa na mazungumzo na viwanja, wamiliki wa viwanja na vilabu. Nimeshazunguka na kufanya vikao na wenye vilabu wengi namna ambavyo tunaweza tukaboresha vile viwanja ambavyo vinatumika vikawa na taa. Hivi tunavyozungumza sasa hivi tuko kwenye mazungumzo na suppliers kama wanne, tunajaribu kuangalia quotation zao na very soon watu wataanza kuona baadhi ya viwanja vikianza kuwekewa miundombinu ya taa. Bahati mbaya tu kumekuwa na janga hili la corona. Kama isingekuwa corona pengine saizi wakandarasi walikuwa wanakamilisha kazi, lakini katika kipindi hicho unajua, unasema ile import export ilikuwa imeshuka kidogo. Tunatarajia msimu huu tutakuwa na msimu bora zaidi. Wateja wetu wakae zaidi kwenye televisheni kwa sababu tutakuwa na mechi nyingi zaidi kuliko ambavyo imewahi kuonekana. Sidhani kama kuna nchi barani Afrika kusini mwa jangwa la Sahara inaweza ikafikia Tanzania ukiondoa Afrika Kusini kwa kiwango ambacho tunakwenda kufanya na malengo ambayo tumejiwekea. Imeshafika miaka 7 na mwaka huu msimu ambao tunaanza, dhamira yetu ni kuonyesha mechi zote kwa msimu huu.
Muongeza kwa muonekano ndio kitu muhimu katika matangazo ya mpira wa miguu, ambapo tayari wamefanya mazungumzo na wadhamini wengine wa VPL kuona ni namna gani vile vitu gani wataviongezea hadhi na thamani baadhi ya viwanja hapa nchini.
Jambo muhimu kwa wale ambao wamekuwa wakitudhamini pia sponsors, tunawakaribisha waje watudhamini kwenye televisheni kwa sababu kazi tunayofanya ni kubwa. Unazungumza unaenda kujenga sasa viwanja, kuweka taa, kuproduce mechi zote hizi ni gharama kubwa sana ambazo tunaincur. Duniani kote kunakuwa na watangazaji, watu wanaotangaza bidhaa zao, na mechi za mpira tunajua ndio ambazo zina eyeballs kubwa kuliko content yoyote. Waje tuzungumze, wawasiliane na idara yetu ya masoko kwa ajili ya kutangaza bidhaa zao, lakini kwa sababu tunataka ubora kwenye uzalishaji wetu hatutakuchukua matangazo mengi. Tunatamani matangazo yasizidi 4 kwa mchezo mmoja. Kwa hiyo nafasi ni chache. Mwaka jana tumeona wakati msimu wa ligi unaisha, kulikuwa na msururu, watu wanagombea kuweka matangazo yao, na hatutaki kuharibu ladha ya mchezo kwa wale ambao walikuwa wakijitangaza, na wale ambao wanataka kujitangaza na sisi wawasiliane na idara ya masoko, wabuku nafasi zao mapema, kwa sababu nafasi zitakuwa ni matangazo 4 tu kwa mechi.
Naam, kumekucha. Wakati huo baadhi ya viongozi wa vilabu vya ligi kuu nchini Tanzania Bara wamejitokeza katika ofisi ya shirikisho la soka TFF kuchukua leseni za wachezaji wao tayari kwa kuanza kwa msimu mpya wa ligi 2020 2021. Sports Lady Team za Karugila alikuwa shuhuda.
Siku 4 sasa zimepita tangu kufungwa kwa dirisha kuu la usajili wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, na zimebakia siku 2 tu kwa sababu tunaanza ligi kuu Jumapili ya wiki. Watu wamesajili na hapa ndipo makao makuu ya shirikisho la soka Tanzania TFF. Viongozi mbalimbali wa vilabu wanafika kuweza kuchukua leseni zao za wachezaji ili kuweza kuwatumia wachezaji hao kiuhalali. Nakutana na msemaji wa timu ya Ruvu Shooting. Naona mambo yako sasa yamekamilika ama kuna vitu vimepelea?
Sisi huwa ni watu wa utaratibu.
Naam.
Na moja ya kuwa halali katika ligi wachezaji wako uliowasajili ni kupata kitu kama hiki. Kama huna leseni ya wachezaji, basi mchezaji huyo si halali kumtumia na huwezi kumtumia, sababu katika ukaguzi mchezaji ili aweze kuruhusiwa kutumika katika mchezo, siku ya mchezo, lazima uoneshe kitu kama hiki. Kwa hiyo kama una leseni ya mchezaji, maana yake mchezaji huyo huwezi kumtumia. Lakini sisi tunashukuru leseni zetu zote ziko tayari.
Tuwashukuru viongozi wa TFF pamoja na watu wa team manager wa kwetu walikuwa wamefanya kazi vizuri kwamba mambo ya usajili yamekamilika na mpaka leo niweza kuhitimisha na kuchukua kadi kwa ajili ya leseni za wachezaji kwa ajili ya kuchezea ligi kuu. Kwa mambo yote yako sawa. Kadi zote 27, hakuna hata moja iliyomisi. Kwa wachezaji wote 27 kwa msimu 2020 2021 tutawatumia kama tulivyowasajili kwenye ligi.
Kutoka Dar es Salaam, Sports Lady Teams wa Karugira, Azam Sports.
Timu ya Ihefu kutoka Mbarali imewasili mjini Mbeya tayari kwa mchezo wake wa kwanza wa kufungua pazia ya ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa kucheza na bingwa mtetezi Simba Sports Club, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la Sokoine jijini Mbeya. Taarifa zaidi na Kakuri Msimu.
Kabla ya kupanda daraja na kuingia ligi kuu, Ihefu FC walikuwa wakitumia uwanja wa Estate uliopo eneo la Baruku wilayani Mbarali. Lakini leo hii wamelazimika kusafiri umbali wa kilomita takriban 120 hadi jijini Mbeya ili kuwakabili mabingwa hao wa ligi kuu misimu mitatu mfululizo. Katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, Ihefu wameonekana wakifanya mazoezi ili kujiweka timamu kimwili na kiakili. Na mazoezi haya yamesimamiwa kwa karibu na kocha mkuu wa kikosi hiki Mark Mwaruisie.
Tumekuwa tunaendelea na programu kama ambavyo tulianza mwanzo kwa ajili ya maandalizi ya ligi, na tunamshukuru Mungu kwamba programu yetu inaenda vizuri, na leo tuko katika uwanja ambao tutautumia kwa sababu uwanja wetu bado haujakamilika kule, kwa tutatumia uwanja wa Sokoine kwa michezo yote tutakayoanza, lakini kila kitu kinakwenda sawa sawa na wachezaji wangu wako tayari kwa ajili ya mchezo, wana afya njema na wanaendelea vizuri.
Licha ya kuwa wageni wa ligi kuu, Ihefu wametoa angalizo kwa vilabu vikubwa kujihadhari na kutowachukulia wa kawaida, kwani hawataki kurudi nyuma na kwamba hawana mpango wa kurejea ligi daraja la kwanza.
Sisi kama Ihefu tutazingatia sana kuhakikisha tunabaki kwenye ligi. Ukiangalia changamoto ya COVID, lakini pia ligi yetu sisi tumemaliza mwezi wa 8. Kwa hiyo muda wa kumaliza ile ligi daraja la kwanza na muda wa kufanya ripoti na kutengeneza wachezaji wa kuendelea nao na kubakiza wale wanaobaki ulikuwa mchache sana. Kwa hiyo hatuwezi kuwania makubwa katika kipindi hiki kidogo, lakini tutakwenda tuhakikishe tunabaki kwenye ligi, alafu mwakani tutakuwa na mitazamo mipya.
Jumapili hii Ihefu FC wanatarajia kumenyana na Simba kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, ukiwa ni mchezo wake wa kwanza wa ufunguzi wa pazia la ligi kuu msimu wa 2020 2021. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Naam, wewe unaita Ihefu, wenyewe pale wanaita EF. Tukiachana hiyo basi, zaidi ya mashabiki 200 wa Simba Sports Club tawi la Sumbawanga mkoani Rukwa wamepanga kusafiri kwenda jijini Mbeya kwa ajili ya kusapoti timu yao katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya soka Tanzania bara watakaocheza dhidi ya timu ya Ihefu. Wanachama hao wamekutana Alhamisi hii kwa lengo la kupeana mipango ya safari hiyo, huku wakiomba viongozi wa timu hiyo kuhakikisha wanapata ushindi mnono katika mchezo huo ambao utakuwa muhimu na utaonyesha dira ya nini ambacho timu hiyo itakifanya kwa msimu wa 2020 2021.
Tumejipanga kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu yetu tukiwa na basi letu au na usafiri wetu wa tawi ambao tunategemea kukodi, ambao utatuwezesha kufika kwenda kuisapoti na kurudi bila matatizo.
Tuko tunapanga leo mikakati kutengeneza bango kubwa ambao tutaenda nalo ambao litakaa juu ya basi, hata atakapofika uwanja wa Sokoine tutaonekana kwenye vyombo vya habari kwamba hawa ni mashabiki kutoka mkoa wa Rukwa, na tumejiandaa vilivyo kwa sababu timu yetu tunaamini ni nzuri, tunatoka mbali na tunaamini tutapata matokeo mazuri na tunaamini hatutajutia kwenda Mbeya.
Tunatafuta michango kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu yetu kwa hali na mali. Kidogo ambacho tutakipata tutawapa wachezaji wetu kwa ajili ya sapoti yetu.
Sisi tunakwenda kuungana na washabiki na wanachama wa mkoa wa Mbeya ili tupate ushindi. Umuhimu wa kupata ushindi kufuatana kwanza na usajili wa Simba Sport Club ni mzuri. Tunajivunia hicho kwanza, hatuwezi kupoteza pointi tatu za muhimu.
Upande mwingine, timu ya Ruvu Shooting msimu huu 2020-2021 imepanga kutoa ubingwa wa VPL na kuvunja utamaduni wa timu kongwe za hapa nchini ambazo zimezoea kupokezana ubingwa huo. Hayo yamesemwa na afisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire, ambaye amesema msimu huu wamesajili wachezaji 30 wenye uwezo wa kupigania ubingwa na kucheza ligi kwa lengo la sio wa kucheza ligi na lengo la kubakia tu katika ligi kuu.
Sisi Ruvu Shooting hatuingii kwenye ligi hii kwa lengo tu la kubaki kutokushuka daraja. Msimu huu tumejipanga na ndio sababu tumesajili hapa, tumesheheni wachezaji vijana wenye uwezo mkubwa wa kucheza soka. Lengo letu ni kuhakikisha tunatoa ubingwa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Wapo watu wanaweza wakawa na beza kauli hii lakini ni wale ambao tunadhani fikra zao zilishaelekezwa huko. Na sasa sisi Ruvu Shooting tunahitaji tuziondoe, wajue kwamba tunapokuwa kwenye ligi yeyote anaweza akawa bingwa. Yale mawazo ya kusema kwamba wapo walioandaliwa wapokezane pokezane ubingwa kwa Watanzania yaanze kuondoka. Sasa sisi Ruvu Shooting tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaondoa hayo mawazo katika vichwa vya Watanzania.
Bwire huyo na ligi kisha ataongea hayo. Usajili wa wachezaji wengi wenye uzoefu wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara Vodacom Premier League ni moja ya silaha zinazotajwa kuwa zitaisaidia au zitawasaidia watoto wa nyumbani Dodoma Jiji kuanza vizuri mbio zake za kuzoea sehemu ya ushiriki wa VPL. Hayo yamesemwa na kocha mkuu wa timu hiyo Mbwana Makata, ambaye pia amewaomba mashabiki wa Dodoma FC kuendelea na mshikamano kama ule walioonyesha kwenye ligi daraja la kwanza ili waweze kufikia malengo ya kufanya vyema kwenye ligi kuu.
Kikubwa zaidi tumeiboresha timu yetu, tumeweza kubakiza wachezaji 14 waliokuwa mwaka jana walioipandisha ligi kuu na kusajili 12 kutoka kwenye timu tofauti za ligi kuu, na tuliweza kuangalia tuwapate wachezaji wenye experience kutoka kwenye ligi kuu ili team combination iweze kukop kwa haraka, na wachezaji tuliokuwa nao wengi walikuwa na uzoefu wa ligi kuu. Cha msingi tumeangalia idara nyingi, idara ya goalkeeping, tumechukua goalkeeper mzoefu Aaron Kalambo. Kwenye idara zile za fullbacks tumeweza kumchukua Jukumu Kibanda kutoka Namungo, Justin Omari kutoka Biashara, Central Defender, Agustino Samson Central Defender kutoka Mwadui, na fullback namba 2 tumeweza kumchukua George Wawa kutoka Singida United. Kwenye zoni ya midfield tumeweza kuwachukua Clefos Mkandala kutoka Prison pamoja na Salmini Oza kutoka Azam FC ambaye tutamchukua kwa mkopo, pamoja na Mapunda, Peter Mapunda ya ametoka Mbeya City, ni mfungaji wa pili bora kwenye Premier League. Na bado tumechukua Michael Chinedu Alliance pamoja na Sef Karia kutoka Lipuli. Nadhani muunganiko huu unaweza ukatengeneza timu ambayo ilikuwa nzuri na yenye ushindani. Kikubwa zaidi, moja, sisi tunaingia kama ni timu ambayo ni underdog, lakini kikubwa tumejiwekea malengo na malengo angalau tuwe kwenye 10 bora kwa kuweza kuanzia kwa sasa hivi, ili tuweze kujifunza nini cha kufanya, nini cha kufanyika. Kikubwa zaidi tunataka kutengeneza timu ya ushindani. Tungeomba wananchi wa mkoa wa Dodoma na vitongoji vyake waisapoti kwa hali na mali, kwa sababu hii timu ni yao na ni timu ya wananchi. Kama walivyoisapoti ligi daraja la kwanza, basi wasichoke kuisapoti mpaka ligi kuu.
Mbwana Makata huyo kocha wa timu ya Dodoma Jiji akieleza yake kuhusiana na usajili wa timu hiyo kwa msimu huu na kuomba support kwa kazi ya Dodoma kuisupport timu hiyo. Mengi bado yapo ndani ya Mshike Mshike Viwanjani. Tupate matangazo kisha tarejea baada ya muda mfupi. Tumerejea na tunaendelea pale ambapo tumeishia tukiwa jijini Dodoma. Kama tuzungumza, Dodoma Jiji FC wapo kwenye maandalizi ya mwisho kabisa kabla ya kucheza mchezo wao wa kwanza ligi kuu ya soka Tanzania Bara dhidi ya Mwadui FC, kama ambavyo tulikuwa tunazungumza na kocha Mataka. Lakini George Mbara ametembelea mazoezi ya timu hiyo ya Dodoma na haya ndio aliyaweka kwenye taarifa yake.
Maandalizi ya klabu ya Dodoma Jiji FC yanaendelea katika viwanja vya Sheli, huku saa zikiendelea kuhesabika kabla ya kuwakabili Mwadui kwenye mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara tangu kuanzishwa kwa timu hii.
Cha msingi tunacheza na Mwadui. Mwadui ni timu ambayo ni wazoefu kwenye ligi, na cha msingi tutakwenda kwa tahadhari zote zinazotakiwa tuhakikishe tunashinda hiyo gemu ya kwanza. Na kikubwa tunaomba wananchi wetu wapenzi wa Dodoma na vitongoji vyake watusapoti kwa hali na mali ili tuweze kufikia mafanikio ambayo wao wanahitaji na sisi tunayataka.
Kocha Makata anasema michezo yao miwili ya majaribio imewasaidia kuwa tayari na sasa anamalizia kushughulikia mapungufu yaliyoonekana kwenye michezo hiyo.
Tumecheza mechi moja na Mtibwa Sugar na muda ulikuwa uruhusu, ilikuwa tucheze na EF lakini hawakuweza kuja, na tukacheza na Combine hapa mechi moja. Tumeona makosa mapungufu yako wapi na nini kiweze kufanywa.
Mashabiki wa DJFC wanakiri usajili uliofanyika unawapa matumaini ya kufanya vizuri.
Na kuhusu timu yetu, kwanza lazima niseme kwamba tutafanya vizuri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kwanza kwenye kundi letu ndio kwa kundi gumu sana sema kuliko makundi mengine, lakini tumetoka tunaongoza. Kama unaona baada ya sisi alikuwa anafuata IHF amemfunga mtu wa ligi kuu na amepanda. Kwa hiyo timu yetu ilikuwa strong, lakini pia najivunia kwamba uwepo wa walimu kama Bwana Makata pamoja na Shija ni walimu wa uzoefu, wamepandisha timu nyingi, wamepandisha ligi kuu. Lakini pia mbali na hivyo wachezaji wengi ambao wamecheza ligi kuu kina Chinedu, kina Mbundo na wengi wamesajiliwa hapa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba timu yetu itafanya vizuri.
Sisi tumefurahi, tunashukuru kupanda DFC sababu muda mrefu tumekaa tuna timu ambayo yuko ligi daraja la kwanza, ligi kuu. Kwa hiyo kwa game ya kwanza naweka Wanadodoma wanavyopenda mpira, tutaenda, tutaisupport, tutajaa, tutaishangilia. Na sio hiyo tu, wote watakaokuja sisi tutaenda.
Siku mbili tu za kuhesabu zimesalia kabla ya Dodoma Jiji FC kutupa karata yake ya kwanza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo atakwenda kuvaana na Mwadui FC kwenye uwanja wao wa nyumbani wa Jamhuri hapa Dodoma. Na kocha wa timu hii Mbwana Makata amewahakikishia wana Dodoma kwamba wanakwenda kushiriki na kupambana kwenye ligi na si kuwa wasindikizaji. Kutoka hapa Dodoma, George Mbara, Azam Sports.
Katibu mkuu wa Mbeya City Emmanuel Kimbe ameweka wazi kuwa msimu huu wanakuja kivingine ukilinganisha na misimu iliyopita ambapo hawakuweza kuwa vizuri na kushuhudia wakicheza mechi za mtoano ili kupata nafasi ya kusalia kwenye ligi kuu ya Vodacom. Kimbe amesema wamefanya usajili mzuri wa kujaza nafasi ambazo zilikuwa na mapungufu msimu uliopita, kitu ambacho kitakuwa chachu ya mafanikio ya timu yao msimu huu.
Usajili kwa eneo kubwa umezingatia ushauri wa mwalimu, kwa sababu niseme lugha rahisi ni kwamba huwezi ukanusurika kutoshuka daraja au kucheza mpaka playoff afu useme una matatizo. Kwa hiyo matatizo yapo kwenye kila eneo. Kwa hiyo tumeanza kujenga na kuimarisha idara zote za kwenye timu kuanzia nyuma goalkeeping, kwenye defenders, midfield mpaka kwenye striking force. Na ndio maeneo ambayo tumepata shida kubwa sana katika msimu uliopita. Kwa hiyo usajili mkubwa huu uliofanyika hivi sasa umezingatia maeneo hayo au umejibu maswali ambayo yalituacha nayo msimu uliopita.
Idara ya habari nayo ya mawasiliano ya Mbeya City hivi karibuni imekuwa kimya kulinganisha na kipindi cha nyuma ilivyokuwa, hali ambayo afisa habari wa timu hiyo Sha Mjanya amesema kuwa inatokana na timu kushindwa kufanya vyema. Sha ameongeza kuwa licha ya changamoto hiyo, kwa sasa wamejipanga ili kujiimarisha na kitengo hicho cha habari kuondoa mapungufu yaliyoonekana msimu uliopita na kuweza kuwa vema msimu huu.
Wakati wote huo tumejikusanya, tumejifunza na tunayo imani kwamba msimu unaokuja utakuwa na mafanikio makubwa sana kwa klabu yangu ya Mbeya City FC. Na yako mambo mengi tunafanya kuboresha kwanza idara yetu ya habari. Ni kweli lazima nikubali pamekuwa na udhaifu kidogo. Ukiangalia upatikanaji wa taarifa za klabu ama uhusishwaji wa klabu kwenye vyombo vya habari umepungua sana, tofauti na miaka ya nyuma. Zamani ilikuwa katika habari 10 ukosi 2 za Mbeya City. Sasa hivi unaweza kupita wiki usisikie kabisa habari ya klabu ya Mbeya City, na timu bado ipo inashiriki ligi kuu. Kumekuwa na shida kidogo, lakini yote haya yamechagizwa na pia kwa wakati fulani timu kufanya vibaya. Unajua timu ikiwa inafanya vizuri, kila jambo linakuwa ni zuri.
Kocha wa timu ya Mwadui FC Khalid Adam the Psychologist amesema ataendelea kuwa Mwadui FC msimu huu licha ya kuwa watu wengi walidhani ataondoka katika timu hiyo kutokana na matatizo yaliyokuwepo hivi karibuni kwenye timu hiyo. Adam amesema mipango yake ni kuhakikisha timu inakuwa imara kuanzia timu ya watoto mpaka timu ya wakubwa. Mipango tayari imeanza kutimiza malengo hayo.
Niko hapa najaribu kutengeneza timu kuanzia under 17, under 20 na timu kubwa, kwa sababu ukiwa na mpango wa muda mrefu, na mimi sijui future yangu ikoje, lakini namuomba Mungu anisaidie Niweze kuendelea kukaa Mwadui hata kwa miaka 3 mbele, ili nitengeneze kitu ambacho kinaweza kikawavutia watu wengi katika nchi. Nafikiri wakawa na mipango hiyo endelevu ya kushirikiana na walimu kwa karibu. Wapo watu walikuwa wanafikiri labda mimi ligi hii ikiisha ninaweza nikatafuta sehemu nyingine ya kwenda, na mawazo ya watu wengi yalikuwa hivyo, japokuwa hali ya Mwadui haijakuwa sawa, lakini nilishai kuambiwa kwamba usiyakimbie matatizo. Unaweza ukafikiria matatizo hapa uliokabiliana nayo kwa 90% yamebaki 10% kuisha, ukasema ukimbie, unaenda sehemu nyingine kuanza sifuri kwenye matatizo. Kwa hiyo unaweza kujikuta miaka 2 uko kwenye matatizo. Mimi ni experience, nilikuwa Ndanda, yalinitokea haya na nikaja Mwadui nikategemea kama kuna mabadiliko yatakuja makubwa, lakini Mungu ameleta jambo hilo ambalo kila mtu analifahamu limemwathiri. Sasa nikikimbia na hapa nafikiri itakuwa nakimbilia bado matatizo, sijui Mungu amenipangia nini.
Mr. Psychology huyo kocha Adam kutoka Mwadui. Uongozi wa klabu ya Biashara United ya Mara ambayo ndio watumiaji wa uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma umesema utaendelea na maboresho katika eneo la kuchezea hasa kumwagilia maji ili nyasi ziweze kukua vizuri. Meneja wa timu hiyo Frank Wabare amesema kwa sasa eneo la kuchezea limekuwa si rafiki kwa wachezaji kutokana na majani kukauka.
Tarehe 6 ligi inaanza. Sisi kama Biashara United Mara tumeamua kuhakikisha kwamba uwanja huu unakuwa vizuri licha ya kuwa tunakabiliana na changamoto ya kiangazi kikali na upungufu wa maji, lakini sisi tumeamua kutatua changamoto hiyo. Sasa hivi maji ni mengi, watu wanakesha uwanjani kuhakikisha kwamba kasoro chache chache zilizokuwepo katika uwanja wetu huu ambao unatumika kuchezewa kwa ligi kuu unakuwa salama kabisa na vizuri, na hali yake inakuwa nzuri, kumpatia hamu ya mchezaji kuonyesha kiwango chake alicho nacho. Kama ulivyoona maji yalivyojaa uwanjani, watu wanaendelea kukesha, na timu yetu haiko hapa, imepisha kabisa, haiko hapa. Kwa hiyo uwanja umetulia kwa ajili ya kufanyia usafi wa kutosha, ili kusudi tarehe 6 inapofika, tunapoenda kufungua ligi kuu na mechi dhidi ya Gwambina, tunahitaji kila mtu aweze kufurahia uwanja huu ukiwa salama, usiokuwa na kasoro yoyote, na ndio maana tumo humu, tunashinda humu tukihakikisha changamoto zilizokuwepo tunazitatua na amani inakuwepo katika uwanja wetu.
Naam, ndio tunavyomaliza hivyo mshike mshike viwanjani. Ila tu nikukumbushe kwamba vitasa vinaendelea mkoani Morogoro tarehe 13 ambapo Cosmas Cheka atamkaribisha Enoch Phili. Endelea kuangalia upate taarifa zaidi. Vitasa ni pale pale. Niwatakie usiku mwema.